Zetu mfasiri kwa lugha ya ishara ni Belinda Adhiambo. Maelfu ya Wakenya walimiminika katika jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi na taasisi ya kiufundi ya Kabete kujaribu bahati yao kwenye nafasi za kazi ughaibuni, hususan Qatar, zilizotangazwa na serikali. Mlolongo mirefu ilishuhudiwa huku Wakenya wakilalama kuwa shughuli hiyo ilifanywa bila uwazi. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Tangu majogoo, maelfu ya Wakenya wa umri mbalimbali walimiminika katika jumba la KICC na taasisi ya mafunzo anuwai ya Kabete kwenye mahojiano ya nafasi za ajira 3,000 katika taifa la Qatar pamoja na mataifa mengine ya ughaibuni.
I told you guys, all the drivers there, all technicians Kabete.
Milolongo mirefu ikishuhudiwa, wasailiwa wakitakiwa kuonyesha ujuzi wao katika kazi walizopania kuajiriwa. Wengi waliofika wakilalama jinsi mahojiano hayo ambayo yalilenga wafanyikazi wa viwango mbalimbali hususan matabibu na wale wa kiufundi pamoja na madereva yalivyoendeshwa.
Kama we ni cleaner unafaa unapelekwa interview kweli, ati sijui umekuwa na experience ya kuosha mabafu for how long? Hiyo is a laborer job. A laborer job unafaa tu ujitokeze, uko na passport, uko na nguvu ya kuosha, period.
Kando na kutakiwa kuwa na pasipoti, waliibua hisia tofauti kuhusu ikiwa watatakiwa kulipa ada yoyote, ila Wizara ya Leba ikisisitiza kuwa hawapaswi kulipa chochote.
Waziri alipoongea pale hivyo ndani alisema pesa ilipwi. But after waziri kutoka, kuna msee pale ameingia na akasema after kulipa hizo vitu unalipa $450. Si unaona 60K na msema ni free. So hapo kuna mtu mwenye hapo ako kando anafanya nini? Anataka kulia Mkenya chini ya maji.
Wakenya wakihofia usalama wao ughaibuni, usiri wa kandarasi husika na viwango vya mishahara.
Most of these people wenye wako hapa, not as vile tunasema ni youths, wengi ni family men. Iende rais na aone vile Kenya inakaa. Kenya saizi yenyewe kusema ukweli, jobs ziko chini.
The cry we've heard from countries where people have gone and said wanateswa, wanataka kurudi, are usually for house helps, usually in one sector. It's not the entire sector.
Serikali inasema ina mpango wa kuwapa ajira jumla ya Wakenya 8,000 mwaka huu, huku mahojiano mengine yakipangiwa kufanyika mashinani. Maelfu ya Wakenya waliojitokeza kujaribu bahati yao katika mradi na mpango wa ajira ughaibuni ni ishara tosha ya idadi kubwa ya Wakenya wasio na ajira. Willy Lusige, runinga ya Citizen, katika jumba la KICC, Nairobi.